Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku kubwa sana. Tungependa tuseme sana, tukumbushe historia tulikotoka mpaka tulipofika hapa, lakini kwa sababu ya muda nataka niseme, mgeni wetu, wana Mbeya, katika siku ambazo tunatakiwa kuanzisha umoja wetu sisi wana Mbeya na machifu mkitusimamia, leo ndiyo siku ya kuanza, kwa sababu tunaenda kuandika historia ya dunia hii. Wana Mbeya, hiki sio kitu kidogo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea maneno ya tarehe 30 mwezi wa 9 2020 pale kwenye uwanja aliyosema mwakilishi mgombea Magufuli. Alisema maneno matatu tu. Alisema, ninataka nifanye Mbeya kiwe kitovu cha biashara kusini mwa Afrika. Alisema mnichagulie wabunge wa CCM, lakini alisema nichagulieni Tulia ili roho yangu itulie. Hayajaishia hapo, amekuja Mama Samia Suluhu Hassan kapiga mpaka umemwagika, akaamua kumchukua Tulia, sasa ndiyo spika. Mbeya inaheshimika. Leo tunataka wana Mbeya tuungane, tuzungumze lugha moja. Maendeleo tunasema hayana vyama. Tunachotaka sisi sio vyama, tunachotaka ni maendeleo. Piga makofi kwa Mama Samia. Asante sana. Mimi naitwa Ali Mlagila Jumbe Kinanasi, mbunge wa jimbo la Kyela. Asante sana.
Mbeya oye! Mbeya oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa ujio wako wa siku ya leo, na leo historia imeandikwa ndani ya jiji la Mbeya, na sisi sote tulio wako hapa tumekuwa ndani ya historia ambayo leo imeandikwa. Tunakupongeza sana wewe, lakini tunampongeza sana mbunge wa Mbeya mjini kwa kazi kubwa aliyofanya, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatekeleza yale ambayo aliahidi. Lakini jambo la pili, nilete salamu kutoka kwa Wanachunya. Kwanza Wanachunya namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuja mwaka jana pale na tuliomba mahitaji yetu, na kati ya yale ambayo tuliyaomba tayari yameanza kutekelezeka. Tayari taa za barabarani, mashimo yameanza kuchimbwa na tayari taa za barabarani Chunya mjini zimeanza kuwekwa. Pongezi kwake Mheshimiwa Rais. Lakini Wanachunya wamenituma, tuna barabara yetu ya kuanzia Makongorosi kwenda kuunganisha na Rungwa. Ni moja kati ya barabara ndani ya mkoa wa Mbeya ambayo haina lami. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanachunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tunaomba muipokee barabara hii, muingize kwenye bajeti hii, na sisi watu wa Chunya barabara yetu hii iweze kuwekwa lami. Mama Samia we! Mbeya we! Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa. Karibuni sana Chunya. Asante sana Mheshimiwa Waziri.